Beka, mambo?
Umefuata nini nyumbani kwangu hapa?
Beka, kwa mimi tuna ugomvi?
Nakuuliza umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekuja kukuuliza kwa nini hujatokea kwenye interview?
Interview? Interview gani hiyo?
Kwani Beka, mara mwisho mimi na tuliongea nini? Beka, si nimekutafutia kazi wewe.
Umenitafutia mimi kazi? Kazi aina gani? Au ule upumbavu wa pale? Jackie, mimi sio mpumbavu unajua eh? Mimi nina akili timamu, sawa? Jackie, mimi nina akili timamu. Umeona? Kweli nimeamini. Mapenzi pesa.
Beka, haya yote yanatoka wapi?
Jackie, naumia! Mimi naumia Jackie. Wewe huwezi kunifanya vitu kama vile. Kwa sababu sina pesa Jackie, si ndio?
Beka, yale yote ninayoyafanya ni kwa ajili ya wewe na wajomba zako. Si unanielewa?
Nisikilize kitu kimoja Jackie. Mimi maskini. Umeelewa? Maskini nisokuwa na tamaa. Najitafutia mimi mwenyewe. Nilijua Mungu kakuleta uje kunisaidia japo kidogo, lakini kumbe umekuja kuniumiza mimi, si ndio? Naomba uondoke.
Beka, usinifanyie hivyo.
Jackie, naomba uondoke kwangu.
Beka, mimi siwezi kuondoka kwa sababu nakupenda na yote nafanya kwa ajili yako. Beka, Beka, Beka.
Yaani huwezi amini. Unajua nini? Inauma hata kuelezea sana. Sawa? Yaani sijui nikwambiaje Saidi.
Jackie kafanya hivi kweli? Kwa the way alivyo na mapenzi alivyokuwepo. Ah, siwezi kuamini. Nikwambie kitu Beka, mapenzi yanasimama sehemu yake na pesa inasimama sehemu yake. Wewe una familia inakuangalia, una vijana wawili wanakuangalia. Hemu acha mapenzi yaeke pembeni kwanza, tutafute pesa bro, tutulize akili zetu, tujue tunajikwamua vipi na haya maisha. Wewe unapenda tuvae hivi hivi tulivyo? Tutafute pesa, tubadilishe familia. Nisikilize, nakumbuka yule mshikaji yule aliyesema tutoe gari yake.
Nani? Korogombe au?
Yes, tenzetu. Achana na Jackie, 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 kitu gani bwana?
Miraji nilikuwa namtania.
Miraji, nini uko unafanya?
Kanidharau.
Kakudharau?
Anita mimi maskini. Mimi nilikuwa namtania.
Basi pole, sawa. Unajua nyinyi ni marafiki wazuri sana, sawa? Mnastahili kupendana, sawa? Unapomwita hivyo mwenzako anajisikia vibaya, sawa? Hayo sio maneno ya kumwambia mwenzako. Tafuta maneno ya kumwambia, sawa? Tuondoke.
Mjomba, mimi nimeshiba.
Umeshiba eh?
Ila samahani mjomba, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani tena iko mjomba?
Hivi duniani kuna mtu maskini?
Ah. Mjomba, duniani hakuna mtu maskini. Ila umaskini unategemea jitihada zako Juhudi zako wewe ndio zitakufanya umalize umaskini wako. Sawa mjomba wangu?
Na je mjomba, kwani sisi ni maskini?
Hapana, nyinyi sio maskini wajomba zangu. Unajua nini? Nyinyi ni matajiri wakubwa sana.
Na ukitaka kujua mtu maskini unamjuaje?
Niwaambie kitu kimoja. Maskini ni yule mtu ambaye ana mikono, haoni macho, ajui atajisaidia vipi. Sawa. Sasa wajomba zangu nyinyi mnaona vizuri tu. Unajua hapa duniani Mungu hakumuumba mtu kuja kuteseka. Sawa? Yaani sisi wote ni matajiri. Ndio maana kila kukicha tukiamka tunamuomba Mungu na tunamshukuru Mungu. Sawa? Kwa sisi ni matajiri. Mmenielewa hapo wajomba?
Ndiyo mjomba.
Sawa. Vipi, mmeshiba lakini?
Ndio.
Umeshiba?
Basi ngoja mimi nipeleke vyombo ndani. Sawa?
Pole ndugu yangu. Haji, unajua mjomba anatupenda sana, anatujali sana, anatupigania kwa sababu yetu. Wewe unafikiri zawadi gani pendwa ya kumpatia yeye?
Zawadi kubwa kwanza ni kumuombea na kusoma kwa bidii ili kutoka katika hii hali.
Ndio maana nakupenda sana ndugu yangu.
Anakupenda sana pia ndugu yangu.
Haji, usikate tamaa. Mungu atakusaidia utapona. Na mimi nakuhakikishia nitapambana kivyovyote. Uende hospitali, upate matibabu, then urudi shule.
Asante sana Aunty Jackie. Na mimi najua haya ni mapito tu. Ipo siku nitapona. Na nashukuru kwa moyo wako mzuri. Na Mungu akulinde katika kazi zako.
Na mjomba mwenyewe huyo.